Hasira zinazidi kuwaka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz kwa vile wanavyoendelea kuona picha tofauti tofauti ama behind the scene tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz anaonekana na huyo mrembo wake ama video vixen aliyefanya naye kwenye wimbo wa Mapozi. Unafahamu tangu day one Diamond Platnumz alivyoanza kushare video ama pictures kwenye page yake, lakini pia kwenye page nyingine ile ya Platnumz Gallery, mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Alikusogezea story namna ambavyo watu walivyomshambulia Diamond Platnumz kwa kuwa na Zuchu, while yule binti ambaye anaonekana hapo ama mrembo anaonekana hapo ndiye ambaye wanadai anamfaa zaidi kuliko hata Zuchu. Sasa leo bana, mambo yamezidi kuwa mengi, picha zinazidi kupostiwa kila uchwao, yani kila siku kuna baadhi ya posti mpya ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz na huyo mrembo, kiachana na ile video clip ambayo Diamond alikuwa ananyweshwa maziwa na kadhalika, kuna ile video nyingine pia ambapo Diamond alikuwa akicheza naye zero distance kabisa. Sasa toka najiuliza hivi Diamond kweli kweli unaweza ukamwacha mrembo huyo? Mbona kama hana kasoro yoyote? Leo hii watu wamefikia stage ya kumuita Zuchu mpika bagia, eti kisa tu urembo wake hauwezi kabisa kumzidi huyo binti anayeonekana hapo na Diamond Platnumz. Wamemshambulia kweli kweli Zuchu na kumtupia maneno mabaya, kisa wanaona kwamba Diamond Platnumz amefanya chaguo lisilo sahihi. Kwa hiyo wanamtaka huyu binti ndo awe mpenzi wa Diamond Platnumz, Diamond aweze kuachana na Zuchu, aweze kuachana na wote, awe na huyu. Jamani, mbona nyimbo bado zinaendelea, kazi bado zinaendelea. Leo Diamond anaweza kawa na huyu, okay, atafanya kazi na mrembo mwingine, bado mtahitaji tena kuwa naye jamani. Unakumbuka pia hata Diamond aliwajibu watu akasema Zuchu ni bora zaidi ya huyo na ndio maana amemweka ndani. Na story nilikusogezea hapa, Diamond alivyomjibu shabiki aliyeuliza kwamba sasa huyu na Zuchu yani bora nani, lakini Diamond alijibu akasema kwamba bora hata ya Zuchu wake ndio maana amemweka ndani. Kwa hiyo ni kwamba tuseme Diamond Platnumz ni mtu ambaye ametambua kabisa kwamba urembo sio kigezo cha kuwa na msichana. Yani msichana kumweka ndani sio lazima awe mrembo kivyo. Kuna vile vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa pengine Diamond Platnumz anadili na vile vya ndani zaidi visivyoonekana. Nikukumbushe tu shabiki alimwambiaje Diamond? Alimwambia Zuchu na huyo bora yupi sasa? Diamond akamjibu Zuchu ndio maana yupo ndani. Kwa hiyo hata mfanyeje Diamond Platnumz ameshaganda kwa Zuchu na kadhalika. Sasa ukiachana na hiyo, kuna posti nyingine ambazo zimeendelea ama picha nyingine ambazo zimeendelea kuonekana Diamond Platnumz akiwa na mrembo huyu bila shaka ni scene tu baadhi ya scene ambazo zinaonekana kwenye video ya mapozi hiyo. Sasa watu wamecomment kweli kweli wakionyesha ile hali ya kumfurahia huyu binti na wakimshauri Diamond Platnumz aweze kuwa naye kwenye mahusiano huyu mrembo. Jamani, hivi kweli kuna video vixen ambaye ni mbaya? Mara nyingi sana wanachukua wale wazuri ambao ukitazama kitu hivi basi wewe mwenyewe unapenda na kadhalika. Wakasema jamani, Diamond Platnumz, I mean Zuchu ana moyo. Naam, Zuchu ana moyo kweli kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo kweli kabisa viwezi kuvumilika hivi hivi kutokana na kazi ambayo anaifanya yeye, anaifanya Diamond Platnumz na kadhalika. Sasa wengi wamekomenti na jaribu kupitisha kwenye comment ili uweze kuona kile ambacho kimekomentiwa. Huyu ameandika dem anaendana na status ya Simba, sio yule mpika bagia. Yani kwamba kutokana na status ya Simba ama the way alivyo Diamond Platnumz, basi haendani na Zuchu bali anaendana na huyu mrembo hapa na sio yule mpika bagia. Kwa hiyo Zuchu hapa ameitwa mpiga bagia. Jamani, vitu shai kumuona Zuchu amepika bagia kweli ama ndio hasira? Watu wana hasira kweli kweli. Kwa hiyo waambia kwamba anaendana, yes, yani status ya Simba, yani Simba ukimwona anaendana na huyu mrembo wala sio yule mpika bagia. Mwingine akacomment akasema nishaongea mpaka nimechoka. Sasa sijui anamaanisha nini, yani kwamba kashaongea, yani anajaribu kumwambia Diamond kwamba hebu toka hapo kwa Zuchu uwe na huyu mrembo ama sio status yako, ila hamna kinachoendelea ama ni vipi. Lakini mwingine akacomment akasema imagine Vixen akiwa mrembo kuliko demu yako. Yani kwa hebu pata picha. Pata picha ama tu vile rafiki wa demu wako akawa rembo kuliko demu wako. Ndio hiki alichokimaanisha hapa kwamba yani yule Vixen akawa mrembo kuliko demu wako. Kwa hiyo anahisi kama huyu video vixen hapo, video queen ni mrembo, ni mzuri kuliko hata Zuchu. Kwa ni kitu ambacho pengine kinamtafuna hata na Diamond, lakini hana namna kwa sababu tayari ndio hivyo ameshamweka ndani na mambo mengine kama hayo. Mwingine alicomment akasema huyo ndo wakuwa naye sio Zuchu. Ulikuwa unajilazimisha bro, Zuchu ni wa kutoka na mimi sio wewe.
Anamwambia kwamba yani kule kwa Zuchu kule unajilazimisha tu, yani huyo ndo wakuwa nawe, huyo ndo wakuwa naye, yani unajizalilisha. Yes, ameandika unajizalilisha bro. Kwa hiyo kuwa na Zuchu Diamond Platnumz ni kama ni kujizalilisha. Lakini mwingine wakacomment hapa akasema wanaotaka tag ya huyu dada Monde atoe tujuane. Ni kweli, unajua tangu video hiyo pengine dada hataki kujulikana sana, hajataka kutagiwa, na mpaka leo hii hakuna mtu anayefahamu huyu dada anaitwa nani wala akaunti yake inasoma kwa jina gani. Pengine hautaki umaarufu kihivyo, na ni kweli aise. Zuchu angekoma huyu mdada, picha zake zingekuwa zinasambaa kila mahali. Sasa hivi tu zinasambaa zile ambazo yuko na Diamond Platnumz kutokana na kazi ambayo ameifanya, lakini za peke yake tumezitafuta mpaka tumechoka. Huyu akacomment akasema you are girl type, anamwambia Diamond, yani hii ndio aina ya mwanamke ambaye unapaswa kuwa naye. Lakini mwingine akaandika Zuchu count your days, yani Zuchu siku zako zinahesabika. Nikawa Diamond pressure inazidi hivi, watu watampressurize mpaka yafanye maamuzi magumu. Lakini mwingine akacomment akasema huyu dada kamkosea nini Zuchu jamani, eh? Mwingine akacomment akasema kama namuonea Zuchu analia, kwani Diamond ameachana na Zuchu? Lakini mwingine akasema kwamba that lady looks like Shatta Wale's girlfriend. Oh. Haya, mwingine akaandika huyu imeenda, lakini mwingine akasema demo kama demo. Ni huyu sasa, sio yule Chuzo. Mtu anakosa amsifie kwa kipi? Yani da, naona yani kwamba huyu ndo demu, jaribu kumsifia unaona kabisa vya kumsifia, sio yule Zuchu. Na Zuchu yenyewe kaigeuza kaandika Chuzu badala ya Zuchu. Kwa hiyo mtu unakosa hata umsifie kwa namna gani. Mwingine akacomment akasema huyu dada wi, kumbe hata Zari na Hamisa hawana lolote. Yani kwamba iwe Zari iwe Hamisa iwe Tanasha, yani hapa hawaingii ndani kwa huyu mwanamke kutokana na urembo wake, ndicho anachokimaanisha. Lakini mwingine akasema huyu ndo tunamtaka kaka. Wanazidi kumwambia Diamond Platnumz sasa huyu ndo mwenyewe, huyu ndo tunamtaka. Laiti kama Diamond angeruhusu achaguliwe mpenzi, achaguliwe girlfriend na mashabiki zake, hello, tungeletewa picha tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja unajua ana kile ambacho anakiangalia. Basi kutokana na Diamond Platnumz anatakiwa na mwanamke huyo mwanamke. Sasa jamani, anyway, lakini huyu anasema kwamba you deserve such bad girl woman lady, naambia kwamba unastahili kuwa na huyo mwanamke hapo, unastahili kuwa na huyo bidada, unastahili kuwa na huyo msichana, huyo bibie ndiye ambaye anakufaa wewe. Lakini mwingine akamwambia mbona huyu dada umtagi? Yani mbona Diamond Platnumz amtagi huyu dada? Pengine hataki. Unajua kuna wengine hawataki umaarufu kivyo, na ndio maana hawataki kutagiwa, lakini wengine tunaona Diamond Platnumz au mastaa wengine, wasanii wengine wakifanya nao kazi huwa anawatagi ili kuongezea ile exposure, ili kuongezea ile nene umaarufu na kadhalika. Pengine dada mwenyewe hataki, kwa hiyo hata jina lake hatulijui, Instagram page yake hatuijui, Snapchat yake hatuijui, na ndio maana tunakosa hata picha kuweza kumthaminisha vizuri. By the way, wewe unaona nini ukimtazama huyu mdada? Ni kweli unataka Zuchu wetu aachwe au ni maneno tu ya waja? Na hatuwezi kujua ni vitu gani ambavyo vinazidi kumvutia Diamond Platnumz kwa Zuchu, na ndio maana anapiga kifua, anatembea kifua mbele, anasema bora ya Zuchu, hata kama huyo nyie mnayemuona hivyo kwa urembo wa muonekano tu wa kawaida, yani bora ya Zuchu, na ndio maana yupo ndani. Sasa leo hii watu wanazidi kuona kwamba Zuchu hafai, wanamuita mpika bagia na kadhalika. Drop comment yako hapo juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Marjo Media, nami ni Mary.